The Bible says, Farao anawaambia mkitoka tokeni nyinyi, tuwaacheni watoto wenu na ng'ombe wenu na vitu vyenu. Musa akamwambia Farao, lazima tuondoke na wanyama wetu. Ishu sio wewe kututoa tu, lazima tuondoke na mali zetu. Kwa nini? Kwa sababu katika hivi hatujui ni kipi Mungu atakihitaji kumtumikia nacho. Oh, kumbe sisi tuliookolewa hatui na hela tu kwa sababu tunajisikia kuwa nazo. Ni kwamba kwenye haya tulionayo hatujui ni kipi Mungu atakitumia ili kimtumikie, tumfanyie ibada.
Yes. Yes.
Kwa hiyo sisi kumbe hatui matajiri ili tu tuwe na hela. Sikiliza, mtu hawi tu maskini ili awe maskini. Mtu anakuwa maskini ili akose cha kumtumikia nacho Mungu wake. Kwa sababu the more you serve God with your money, with your energy, with your strength, the more you serve God, the more powerful you become.
Amen.
Ndio maana wale wa kule, the more they serve their God, wao katika kutenda maovu kwao, kumuua mama yako, kulala na mama yako, kulala na dada yako, kuua katoto kako, kubaka mtoto wako, kufanya matendo yasiyofaa ili tu upate nguvu. That is uovu. Huo ni uovu. Lakini kwetu sisi huku, the more we push the gospel, the more we push holiness, the more we push things of God, the more powerful we become.